Aini au kijicho inatokamana na macho, hasadi inatokamana na mdomo. Binadamu yoyote ana sumu mbaya sana ambazo amezaliwa nazo. Sumu yake mbaya kabisa iko machoni na sumu nyingine iko mdomoni. Na viumbe wa pili watenda ibada majini, nao wana sumu mbaya, wana aini pamoja na hasadi. Hadithi ya Sa'id al-Khudri inasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'awadh min a'yunil ins wa a'yunil jinn. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuja kulukulu hizi muawidhataini, alikuwa akijikinga na macho ya binadamu na akijikinga na macho ya majini. Huyu ni mtume wa Allah, anajikinga, anaogopa kwa sababu amesoma Qur'ani. Kilichomsumbua huyu tulomsimulia Nabii Allah Ayubu ilikuwa ni kijicho tu. You can imagine Nabii Allah Ayubu anayepata wahai, sahibu sama Jibril anamjia, anapatwa na vitu kama hivi. Mtume Muhammad kiumbe bora anajikinga. Mimi na we nani? Hebu fikiria vizuri, mimi na we nani? Ukitaka kuruka agana na nyonga. Malaika kuna mwingine mida mkisha kwa shekhe basi hayo mambo basi. Tena mwingine narogwaje mimi kwa mfano? Wewe usirogwe nani?
Mheshimiwa Waziri atatuambia kijeshi, ukiwa na nyota tatu unakuwa nani wewe? Afande wa kawaida, sergeant sijui na ISP unakuwa nani? Sijui nisaidieni. Brigadier, koplo. Wazinifu wote ni makoplo na manini? OCS. Kwa nini? Kwa sababu zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah. Msikiliza Imamu Shafi'i akizungumzia zinaa anasema nini? Atakaizini kwa pesa nyumbani kwake kutaziniwa bu. Atakayezini naye ataziniwa hata kupitia katika ukuta wake, lau kama una akili lifahamu hilo. Akasema hakika ya zinaa ni deni, ukishalichukua walipaji watatoka nyumbani kwako. Na hakuna watu wana uchungu na dada zao na mabinti zao kama wazinifu, si ndio? Al-Imamu Shafi'i, mmoja katika wema waliopita, imamun adhimun wa imamu dunya fi asrihi, anasema ukizini na wewe utakuja kuzini.